Tukaenda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, tukamwelekeza, tukatoka hapo tukaja hapo. Issue iliyopelekea hivi, mkuu wa kituo amekuja hapa pamoja na timu kweli, mheshimiwa diwani nani na nani ndani wote. Wananchi wanachohitaji wanasema hivi kuhusu masuala ya usafiri, kuhusu sijui nini. Sisi tunachohitaji nyinyi askari na sisi tuongozane, sema tukio sisi tunakujua. Lakini kwa kuwa kalenda zinazidi hivi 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 na hivi, na ukija kuangalia watu wana maumivu ndani ya moyo mheshimiwa. Ndio kilichotokea pale. Lakini sio kwamba labda watu wameamua walidhamiria kufanya hivi. Baada ya kuona kwamba uzungurushaji umekuwa mwingi. Umeona sisi mheshimiwa. Lakini pia vile vile kuna wengine nao tena wamekwenda huko juu. Kuna sehemu inaitwa Chewa. Kuna Kudula, kuna Dungusi pamoja na Mzee Obamba. Leo nao wana siku ya sita hawajarudi. Juzi risasi nyingi sana zimelia Mkojoge, nyingi sana katika ile eneo la tukio, katika mlango wa kutokea huko juu. Pia vile vile jana kuna kijana mwingine ametoka kwenye bwawa la samaki amerudi hapa usiku katika saa 2 anatetemeka, anasema wenzangu wote wameshapotea huko. Na mheshimiwa, nisikuficha hata kama leo upo tayari, tukuchukue sisi hapa tukupeleke bwawa la samaki Nyerere National Park huko ndani. Utakayokutana nao kwa utakuja kusimulia huko. Watu wamepotea, watu wanakufa. Acha tuzungumze kweli, kama kwenye jambo lolote sijui nini mitandaoni akatuona kwenye National Park, acha watuone. Kuna huko ndani kuna mafungu ya binadamu wengi mno mheshimiwa, nisikufiche. Mengi mno. Acha wanadumbukizwa ndani ya bwawa. Sasa hawa wanasema Nyerere National Park majirani zetu, mashine ndio kwa design hii. Ndio kwa design hii. Leo yao akipotea maana kijiji cha Kisaki Station 6 4 10 na hawa wawili 12. Wote tunatoka kitongoji kimoja. Alafu wao National Park wanakatiza mitaani kwetu na daya zetu vinaenda. Je, wanahitaji na sisi tufanye wanavyofanya wao? Sisi tunaweza. Tunakaa nao bao, tunakunywa nao pombe, hatuwezi kufanya tukio. Lakini hatutaki tufikie huko nchi yetu amani. Na ndio maana unaona leo hii wananchi wote hapa leo wamekuja ofisi ya kijiji. Kwa sababu ndio sehemu ya uongozi. Tungawa nao sisi uwezo kujichukua sisi wenyewe pendikula, tunaondoka moja kwa moja. Ndio jinsi ilivyo hivyo mheshimiwa.
Majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Sauti. Kwa majina naitwa Kasimu Hamisi Mtete. Cha kuongezea, tumedanganywa. Hiki kimetuuma sana wananchi. Kwa nini tumedanganywa? Tunadanganywa kuna usafiri wa kuwapeleka eneo la tukio. Tunatoka miguu miwili hapa, kumbe ametutoa lengo twende tutoke ili leo lengo kunyuma wayapanga kuyapanga. Si mpaka saa hizi hapa hatujui nini ambacho kinachoendelea mpaka dakika hii. Ndugu zetu wamepotea zaidi ya alozungumza huyu bwana ndani ya hapa mpaka nje hapa zaidi ya. Sasa tukae tufahamu hii Tanzania ni nchi ya amani au Kisaki tunaishi kwa amani au nini kinachotakiwa kuendelea hapa mbele. Kama haihitajiki amani, basi tufahamu sasa. Wakule wakule, wa hapa wa hapa, tukiingia kule wafanya tutafanya, na wakiingia hapa tuyafanye kwetu tunahitaji kuyafanya kwa sababu za msingi. Mimi niongee, mimi ni mwananchi, sina kazi, ajira zangu ndogo za kupata wanangu waweze kula. Kama sijaenda pale, basi nipotee, nije kumbia mkuu wa kituo leo, lengo wanangu wale nifanye hivi, lengo wanangu wale. Hapana, mkuu wa kituo yupo hapa kwa ajili yangu mimi na yupo kwa ajili ya kunilinda mimi, lengo mimi nisiibe. Sasa nikatafute riziki wanangu waje kula. Mheshimiwa, samani na utanisamehe sana, ni mdogo kiumri kwako, naweza nikawa mwanao wa kunizaa. Tukiwa unazaliwa mpaka leo hii takriban zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 50 mpaka leo hii. Samani, mimi leo hii na miaka 32, tokea nazaliwa mpaka nafikia hapa sijawahi kusikia mwananchi yoyote alienda kwenye mbao akapigwa risasi. Sijawahi kusikia. Faini zipo, wanapigwa faini mara kibao. Mimi mmoja wapo nilishakukamatwa kwa kesi ya mbao, nikalipia kwenye control number, nilikamatwa. Mimi kama fundi chenso naongea hivi, aliyekufa fundi mwenzangu, inaniuma sana. Nilikataa kwenda polini, kama mimi siendi polini na kazi. Nafahamu kwamba waheshimiwa mwenye mtendaji kata wa kijiji, mtendaji wa kijiji, baadhi ya waheshimiwa wengine walinituma kama MG, nenda huku kwa wafugaji, pambana na wafugaji. Mimi ni MG. Leo pambana na wafugaji, nikarudi hapa nyumbani. Na wafugaji akaenda vizuri, maisha yakawa yanaenda vizuri. Leo hii wale wenzangu neka nao sehemu moja kubadilishana mawazo, wanakufa kama kuku. Halafu serikali sioni action yote. Hapo hapo wanatupumbaza sisi kama wananchi, tukubali kuwa wanyonge, tukubali kuwa wajinga, kukaa kuwasikiliza wanachokifanya. Hizo mara moja tunakuja hapa, tushakuja hapa tukamwambia subirini kidogo, mheshimiwa mkuu wa kituo yupo hapa, subirini kidogo, mambo yatakaa sawa, hakuna baya, mambo yataenda vizuri. Tukawa wanyonge, sio kama hatuwaoni mheshimiwa. Wanakuja baa baa hapo baa ile pale ile, wanakuja baa wanakunywa wanalewa. Sisi Tunashika mashemeji zao tunachukua tunapeka. Wengine wamepanga bondeni hapa. Tunapeka nyumbani kwao. Kiamani amani. Leo hii ndugu zetu sisi nyumba mlango toka ni kuombe chumvi, wanapigwa chuma kwa sababu ya mbao. Anapigwa chuma kwa sababu ya samaki. Kwenye nyama sawa, kwenye meno ya tembo sawa, unajua kufanya ujangili mkubwa sio sahihi. Samaki mbao mnatuua. Nini cha maana? Mnataka tuishi vipi? Tanzania kuna amani hapa ndani yake? Basi sisi wananchi sasa tukubali sasa hatuna amani. Tufanye maamuzi magumu. Tutajenga? Hatujengi. Ili tujenge, natakiwa tuishi sawa. Kama kwenye maji tu. Huyu kaogelea vichwa wote sawa, uwe mrefu uwe mfupi, kwenye maji wote vichwa sawa. Hakuna anaonekana mrefu wala mfupi. Huo uonevu tunayefanyiwa kama wananchi. Mimi nanuma sana. Haiwezekani leo nakubali napotea mwenzangu, mwenzangu, mwenzangu. Kesho na kesho kutwa inaangukia mimi, nani atakayeongelea wengine hawa? Watu wamekaa kimya, sio kama hawezi kuongea, wanaweza kuongea, ila lolote ulio kuja kuongea ndio ambao watakaoongea. Naongea kwa ajili ya jamii, naongea kwa wananchi, kwa ajili ya wananchi wa Kisaki. Sijatumwa, ila nimesimama mimi kama mwananchi wa Kisaki, mwana kitongoji wa Magharibi, nasimama kuongea haya, yamenigusa pakubwa kama serikali. Haya, mnatuambia nini? Saa hizi hapa sio wananchi kama wananchi, tupo tayari kuchanga hata 2,000 2,000, 3,000 kwa tara mafuta kwenda kule. Tunahitaji usafiri twende kwa survive kule. Na kwa muda wote tudanganya kwamba nyinyi subirini mmepata usafiri, kibewa kipo tayari, wengine washapiga simu humu kuambia jamani kufanya reaction kule, kakeni mazingira sawa. Sasa je, tunafanyaje hili jambo? Wahusika waliokimbia na tukio wapo, twende nao wakatuonyesha bwana, hapa ndio moja mbili tatu. Kama kuna mabadiliko yoyote baada ya hapo tunaelekea na mikataba wa Kisaki Kisaki, Matambwe Matambwe, Dutumi si Dutumi, wa Mikumi Mikumi, Mtemele Mtemele, hapo asitie mguu. Kama mloka watie mguu na hapo asitie mguu. Mheshimiwa, mimi kwangu haya. Kama tukifikia hapo itakuwa vizuri kisheria. Mimi nitafurahi sana. Kwa sababu huduma zao zipatikani, lazima waje kijijini hapa. Wanakunywa pombe kijijini, wananunua unga kijijini, sigara kijijini, wanavuta bangi, wanakuja kuvuta bangi kijijini. Wanapata bangi matamu, wanapata sigara matamu, lazima waje hapa. Unga lazima waje hapa, maji lazima waje hapa. Vocha wanakuja kununua hapa. Madem zao, afu dada zetu mimi nawaambia kabisa, naongea huku na mimi na kwenu. Mimi nawapiga chupa kweli, siwahofii. Nazamisha chupa. Nawaambia ukweli, sababu nyinyi mmeonyesha sana dada zetu.
Wale sikilizani, nyie kina dada,
Sikilizeni basi.
tusikilizane. Wale watatu waliokuwa wamekwenda kule na wenzao wakiwa watano, wako wapi? Wale wako wapi? Wako wapi?
Juma.
Mwambie waje,
Mwiteni aje.
mwambie waje, tokeni barabarani.
Tanzania nchi ya amani. Tunataka amani. Nataka tuone amani kwenye hili.
Wawili wako
Wameenda kula, wameenda kula.
mama huyu ndo
Mama ndo mhusika, huyu mama mzazi. Alafu mwana wa pili anapotea kwenye jambo kama hili. Mmoja kapotea kwenye samaki, mmoja kwenye mbao. Huyu mama mzazi.
akae mara. Jamani, habari ya sasa. Mimi nimewasikia ndugu zangu hao waliozungumza. Naomba kwanza niwaambie jambo moja. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Yaani chochote kile tunachokifanya inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Yaani ukiniona hapa mimi hapa na mavyeo yangu haya, siwezi nikachukua bastola yangu hivi au silaha nilionayo nikakushuti nikakutoa roho, hairuhusiwi. Tunaelewana eh? Kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo kama kuna mtu au kama kuna askari anafanya hivyo au kama kuna askari amehusika, niwaambie na tukio la mauaji na namna yote, lazima atashughulikiwa.
Kwanza mimi naona hiki mlichokifanya hiki